Nauliza swali, je, kwa maneno haya ya Kikwete tayari ameshakamatwa na kufunguliwa kesi ya uchochezi na kusambaza taarifa za uongo? Au maneno yakizungumzwa na mwana CCM yanakuwa, neno hilo hilo likizungumzwa na mwana CCM ni haki, neno hilo hilo likizungumzwa na mtu aliye nje ya CCM au vyama vya siasa ni uchochezi na uongo? Utasikiliza klipu ya Kikwete au maneno ya Kikwete sekunde chache hapa zijazo. Na jambo la pili ni hili. Je, kwa kauli hii ya Kikwete, je, Rais Samia ni dikteta kamili? Kwa kauli hii ya Kikwete, Rais Samia ni dikteta kamili? Kwa nini ananyamazia vitendo vya polisi na hasa kitendo cha RCO Mbeya? Nani anayempa jeuri RCO Mbeya kusimamia haya anayoyasimamia, kutekeleza haya? RCO Mbeya anatafuta kumfurahisha nani ili apate nini? Huyu ndugu anaitwa Andrew Kantimbo. Najua mimi ndo mmoja mtu anayejua ni mwepesi atakaye nifinyanga na kuniharibu na kuniangamiza. Mimi najua. Mimi the way tunavyokutana, tunavyoongea naye, najua mimi ndo mtu anayejua mimi ni mwepesi atakaye nivuruga na kuniangamiza na kunipoteza kwa namna nyepesi sana. Lakini je, ni Rais Samia yuko nyuma yake? Na kama Rais Samia yuko nyuma yake kwa kauli hii ya Kikwete, Rais Samia ni dikteta kamili? Swali la tatu. Je, tayari simu za Kikwete zimeshachukuliwa kama vile polisi Tanzania wanavyofanya na hasa RCO Mbeya? Simu ya Kikwete imeshachukuliwa tayari kwa uchochezi na kusambaza taarifa za uongo? Kwa nini hapa pana mkanganyiko na ubaguzi wa kiwango cha aina hii? Panafichwa nini? Panafichwa nini? Mimi simu zangu mbili, ya mke wangu, ya kwangu, imechukuliwa na simu ya kijana wangu. Zaidi sasa tuna simu tatu zinamilikiwa na zimechukuliwa na jeshi la polisi, lakini hasa kwa hapa Mbeya basi RCO nadhani kwa mimi amesha kusudia kila nitakapotoa klipu atachukua hiyo simu. Haina shida, akusanye simu zote, akusanye simu zote za waumini wangu zote, akusanye, kwa sababu sitaacha kuongea kila maumivu niliyo nayo, kwa sababu hapa tunaongea maumivu yapatiwe ufumbuzi, kwa sababu kukaa kimya ni kifo, kuongea ni kifo. Afadhali hivi haya anayoishi anafanya, lakini anamfurahisha nani? Nani yuko nyuma yake? Anataka cheo cha aina gani? Mimi namtangazia kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, cheo chochote utakachopewa utakuja kushuka. RCO Mbeya, Andrew Kantimbo, cheo chochote, cheo chochote, cheo chochote. Ruge Mutahaba aliwahi kusema lugha hii ambayo nimerudia mara kadha wa kadha. Sema kwenye maisha yako muogope Mungu na teknolojia. Muogope Mungu na teknolojia. Unapofanya mabaya yoyote, muogope Mungu na teknolojia. Huwezi ukajificha. Teknolojia, madam, haya anayosema yamerekodiwa. Mimi nishawahi kusema enzi hii ya Rais Samia na utawala huu, hii enzi na mwisho, hii enzi inaanguka, na itakapoanguka, yeyote unayeshiriki nyuma yake kuleta machozi na uchungu na maumivu haya, ninakuhakikishia, nakuhakikishia, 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 machungu haya, maumivu haya yatakurudia, my brother.
Yatakurudia my brother, yatakurudia, yatakurudia. Hata kama sisi tutakuwa tumepotezwa, hata kama tutakuwa tuko magerezani, hata kama tutakuwa tumevunjwa vunjwa, Andrew Kantimbo RCO Mbeya, maumivu na machungu haya tunayopitia yatakurudia brother. Haitegemei utakuwa kiongozi wa kiwango gani, upewe uwaziri, upewe UIGP, upewe nafasi yoyote ya juu unayoijua wewe. Haya yatakurudia brother, yatakurudia, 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 kwa sababu ni kama ni mtu ambaye hujui kuumia ni nini, hujui kunyanyaswa ni nini, hujui kuonewa ni nini. Wewe kuonewa, kunyanyaswa, wewe ni kama ni furaha yako sana. Mimi sikuwa mtu wa kufanyiwa mabaya kiasi hiki. Ni wewe tu Mbeya hii, ni wewe Mbeya hii uliyejiachilia kabisa, uliyejiachilia kabisa kunitesa, kuniumiza na